Kituo cha afya bwana bosi yeye ana watu wake wachache tu. Kuna wale watoto pendwa na wale watoto ambao hawapendi sana. Hali kadhalika kwenye shule na maeneo mengine. Wale watu umepewa ni wako wote. Hakikisha unawatumia wote kwenye eneo lao na jinsi ambavyo wanakuwa. Lakini kuna hawa watu hawa na nani hawa? Maweo, sijui maveo, sijui makitu gani. Yaani mhakikishe kwenye maeneo yenu mnatengeneza timu. Wewe mtendaji wa kata una watu wako wengi wako hapo. Tengeneza timu na kuhakikisha kwamba kila mmoja anasimama kwenye mahala pake na anafanya kazi ili kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini wakati tunatengeneza timu, nimeelezea sana hili swala la kuheshimiana. Tuheshimiane, tupendane. Huwezi kutengeneza timu kama hupendi mwenzio. Huwezi kutengeneza timu kama unamwazia mabaya mwenzio. Tusichongeane. Tusiwaziane mabaya. Kuna mtu mwingine anajisikia raha tu kumwazia mwenzie mabaya. Leo huyu bosi ni mpya, huyu mgeni amekuja, sio mpya, maana kwenye kazi yupo siku nyingi. Bosi ndo amefika hana muda mrefu. Kuna watu watakuwa wameshaanza kupita pita pale. Ili akae vizuri na bosi ataanza kumletea habari za uongo. Mimi pamoja na kwamba nitawapa namba yangu ya simu baadaye, uongo sipendi. Yaani ukinipa habari nyeusi nitakuita wewe na uliyemsema mketi hapo mzungumze. Alafu ndio tuelewane sasa kama ungeyasema hayo maneno hapa au hujaweza kuyasema. Wewe uniletee habari ya kweli kabisa ambayo utaizungumza pale kwenye nani. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Msichongeane. Msichongeane, mheshimiane. Lakini na nyinyi mlioko huko chini waheshimuni mabosi zenu. Tuna eneo hili la watumishi siku hizi kujifanya ndio waandishi wa habari. Kuna watumishi humu hawana taaluma ya habari, lakini wenyewe ndio ripota wa kutoa siri za serikali kila siku kwenye mtandao. Mtu anaanza kujiweka sijui nini, unakuta ameweka siku kwenye nini na kuambia habari ya bwana haitakiwi kuwa huko. Na wengine wameshaona kwamba labda nikiipeleka hii au unakuta ni siri haitakiwi kufika kwa mtu fulani, amebeba ile siri, pengine anataka kumkomoa bosi fulani. Haitusaidii. Na hivyo ukigundulika, sheria, kanuni na taratibu zitachukua mkondo wake dhidi yako na hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo tuendelee kutunza siri za serikali. Naamini mmeapa kiapo cha kutunza siri humu ndani. Ndio sio? Nani hajaapa? Nani hajaapa kiapo cha kutunza siri? Mbona siri zetu zinatoka? Mbona siri zetu zinatoka kama mmeapa? Mbona mnatoa siri? Mmeapa jamani? Wengine hawajaapa, wengine hawajiitikii. Jamani mmeapa? Fuatilia afisa utumishi, kama kuna watu hawajaapa waape. Ili tuweze kuchukua hatua, zichukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, akielewa kwamba